Nikukaribishe sana ndani ya maktaba. Kwa siku ya leo tutamwangazia Hosni Mubarak aliyekuwa rais wa zamani wa Misri. Tafadhali ni azime usikivu wako. Rais wa zamani wa Misri Hosni Mubarak alifariki dunia hospitalini jijini Cairo akiwa na miaka 91. Mubarak alidumu madarakani kwa miungu mitatu kabla ya kung'atuliwa na jeshi baada tu ya maandamano makubwa kabisa ya raia. Alikutwa na hatia ya kula njama katika mauaji ya waandamanaji wakati wa mapinduzi na kuwekwa kizuizini. Hata hivyo, hatia hiyo iliondolewa na kuachiwa huru mwezi Machi mwaka 2017. Kifo chake kilithibitishwa na televisheni ya taifa ya Misri siku Jumanne. Mapema sana, tovuti ya Al-Watan iliripoti kuwa kiongozi huyo alifariki kwenye hospitali moja ya jeshi. Mubarak alifanyiwa upasuaji mkubwa sana mwishoni mwa mwezi Januari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الأخوة المواطنون، الأبناء شباب مصر وشاباتها، أتوجه بحديث اليوم لشباب مصر بميدان التحرير وعلى اتساع أرضها. أتوجه إليكم جميعا بحديث من القلب، حديث الأب لأبنائه وبناته. أقول لكم إنني أعتز بكم رمزا لجيل مصري جديد.
Baada ya kuzaliwa mnamo mwaka 1928, Mubarak aliingia jeshini kama kijana na kuendelea kuchukua jukumu muhimu kabisa katika vita kati ya Israel na Waarabu mnamo mwaka 1973. Alikuwa rais chini ya muongo mmoja baadaye kufuatiwa mauaji ya Rais Anwar Sadat. Alikuwa na jukumu muhimu kabisa katika mchakato wa amani wa Israel na Palestina. Lakini licha ya mabilioni na madola ya misaada ya kijeshi ambayo Misri ilipokea wakati alipokuwa madarakani, ukosefu wa ajira, ufukara na ufisadi uliendelea kuimarika. Mwaka mmoja baada ya Mubarak kupinduliwa, Mohamed Morsi, mwanasiasa Muislamu, alishinda uchaguzi wa kwanza kabisa wa kidemokrasia nchini Misri. Morsi yeye mwenyewe alitimuliwa madarakani na jeshi mwaka 2013 na kufariki mwaka 2019 akiwa jela. Mubarak wakati huo huo alifungwa kifungo cha maisha kufuatiwa vifo vya waandamanaji wapatao 900 ambao waliuawa na vikosi vya usalama wakati wa maandamano ya 2011. Mashtaka hayo baadaye yalifutiliwa mbali na Mubarak aliachiliwa huru mwaka 2017. Mgogoro ulizuka mnamo mwezi Januari mwaka 2011 baada ya maandamano kama hayo kutokea pale Tunisia na kusaidia kupinduliwa kwa rais wa taifa hilo. Mubarak alilazimishwa kujiuzuru siku 18 baadaye. Mpaka hapo tulipofikia, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Shafi Biz, nikutakie siku njema.